Ama ujumbe?
Ni ujumbe.
Hebu tusome 19:19. Ikisema ujumbe mimi namaliza. Malaika akisema ni ujumbe, mimi namaliza mkutano.
19:19.
Sikiza Qur'ani.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana.
Ni nani? Ili haya mpe. Malaika amekuja na nini?
Nasema mwana.
Amekuja na nani?
Na mwana
Ametoka wapi huyo mwana?
anatoka mbinguni kwa Mungu, si ya Mungu.
Kwa nani? Kwa hivyo ni wa nani? Wewe umesema sio wewe ndio unakataa.
Hata Qur'an anakataa si mwana wa Mungu. Hata tumeelewana sio? Hata Qur'an anakataa.
Wewe ndio unakataa. Hebu niulize swali.
Qur'an hakusema tafadhali pole pole pole.
Niulize swali.
Au kule swali, wacha jibu swali langu. Qur'an alisema ni mwana wa Mungu kweli?
Imesema ili nikupe mwana kutoka kwa nani?
Hebu aya gani? Enjo alitumwa kwa kuleta mwana, sio?
Ndio.
Lakini Qur'an hakusema ni mwana wa Mungu.
Huyo mwana alitoka wapi?
Lakini Qur'an bora anakataa. Jua swali yangu jibu kwanza. Bora Qur'an anakataa.
Wacha Qur'an haijakataa.
Akakataa.
Okay, Qur'an imesema,
Hakusema ni vitabu vyenu vinasema ni mwana wa Mungu, sio?
subiri kidogo. Turudie. Chukua microphone. Muhammad, nikuulize swali la msingi unisaidie nikifunga mkutano. Malaika alitumwa na nani?
Na Mungu.
Amletee Mariamu nini?
Alete mwana.
Mwana.
Naam.
Huyo mwana alitoka kwa nani?
Ai, sasa ni ujumbe tena.
Ni
Wewe sema Mariamu alitumwa alete huyu. Malaika walitumwa walete ujumbe, hawakuleta huyu mtoto.